Amen.
Amen.
Tumkaribisha kwa makofi.
Amen. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, watu wa Rurii.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Kelvin. Siku ya leo niko mahali hapa. Sisi sio wageni kwetu, tumewahi kuja mahali hapa tena na tena na tena, na hata siku ya leo tuko mahali hapa. Karibuni sana. Sisi ni New Life Covenant Church pale Goshen, iko hapa chini ya kanisa ambalo opposite ya Legion Maria. Hapo ndipo tunamtukuza Mungu, na pia tukasema ni vizuri pia tutoke nje tukaweze pia kumtangaza huyu Mungu, na jina lake litaishi kuwa jina lenye nguvu na mamlaka. Yeye ni yule jana, leo, kesho na hata milele, hata miaka itakayokuja, vizazi hadi vizazi, watakuwa wanasema Mungu, watakuwa wanatangaza jina la Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kwa hivyo wacha tukaweze kuabudu na wimbo mmoja dakika tu mbili, ili tukaweze kulisikiza neno la Bwana kwa pamoja, na Mungu ataweza kutubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema. Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo,
Kama sio wewe,
haleluya, oh, umejawa
wapi mimi? Na neema,
na rehema Bwana,
neema tele.
umejawa
Na neema,
na rehema,
neema tele.
oh, kama siyo
Kama sio wewe,
Yesu ningekuwa wapi mimi? Kama siyo
kama sio wewe,
Bwana ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema, na rehema,
neema, neema tele.
haleluya, umejawa na neema na rehema tele. Bwana, tunasema ni asante tunapoenda kulisikiza neno lako. Wacha Bwana ukaweze kufungua roho zetu na akili zetu, ili tukaweze Bwana kukufahamu. Ni wewe mwanzo, mwisho na hata milele, Bwana wa mabwana. Ni wewe ulikuwa mwanzo na hata siku ya leo huko Bwana. Basi Bwana wa mabwana, tunapoenda kulisikiza neno lako, wacha Bwana likawe hai, wacha Bwana likawe tumaini kwetu, maana ni kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Can somebody say amen in the mighty name of Jesus?
Amen. Hallelujah.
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 Kwa hivyo siku ya leo ninataka kuongea kuhusu Yesu. Hallelujah. Bila kupoteza wakati, ningetaka uliye na kitabu chako mahali, Biblia, kwa sababu unaweza kuwa na simu yako iko na Bible, unaweza ukafungua Isaiah chapter 53 verse number 1, na ningetaka tusomewe kwa sauti na Bwana ataweza kutubariki. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo yule ambaye aliye na Biblia ya Kiswahili, ili tukaweze kusikiza kwa pamoja Na Mungu ataweza kutubariki.
Amen. Kitabu cha Isaia 53 mstari wa kwanza inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ehe.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Haleluya. Jina la Bwana likaweze kubarikiwa.
Amen.
Ninaposema ninataka kuongea kuhusu Yesu, wengi wetu Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Na before Christ, hii ni kama miaka 700 inazungumziwa na wale watu ambao walikuwa ni watumwa wa Mungu. Na alitabiriwa ya kwamba kunaye atakayezaliwa, na atakapozaliwa watu wa kwao waliona ya kwamba ni kama mtu ambaye ameteswa.
Hallelujah.
Ndivyo Isaya anasema katika hiyo miaka 700 ambayo itakayokuja.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapozungumza kuhusu Yesu, wakati ulipotimia na akazaliwa katika wana wa Israeli katika ule mji,
Aha.
Biblia inasema ya kwamba alitabiriwa na watumwa wa Mungu zaidi na zaidi.
Hallelujah.
Ningetaka pia tukaweze kumtazama mwingine ambaye alitabiri na akasema ya kwamba Mwokozi atazaliwa ambaye atachukua dhambi za watu wake.
Yes. Hallelujah. Kweli.
Bila kupoteza muda tena, tuende katika kitabu cha Zekaria chapter 9 verse number 9 ili tukaweze kusikia pia vile ambavyo anasema mahali hapa. Kitabu cha Zekaria chapter 9 verse number 9. Hebu tusomewe.
Inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu.
Haleluya.
Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni wakati ambao Mesia ambaye alikuwa amekuja kuwakomboa wana wa Israeli, na Mungu akazungumza nao katika maisha yao ya kwamba siku zitakuja na furaha itakuja katika mji ule, ili yule ambaye atakayekuja atakuja na kishindo kikubwa.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes.
Anaambiwa ya kwamba e binti Sayuni, furahi kwa sababu siku zitafika.
Yes.
Na tumesikia ya kwamba pia mahali pale Isaia anasema ya kwamba ni nani ambaye amesikia habari hii tuliyoisikia, ya kwamba kunaye ambaye atakayekuja na atakataliwa, kwa sababu alipokuja wale wana wa Israeli waliweza kumkataa.
Hallelujah. Yes. Kweli. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Ningetaka pia bila kupoteza wakati tukaende katika kitabu cha Mika chapter 5 verse number 2 ili tukaweze kusikia sisi sote kwa pamoja.
Yes. Mika
Kitabu cha Mika chapter 5 verse number 2.
kinasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Ehe. Hallelujah. Hallelujah. Hebu rudia tena huo mstari.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen.
Ewe Israeli, ya kwamba mtu ambaye atatokea na akitokea pale kutakuwa na furaha sana.
Aha. Ehe.
Hawa ni Wana wa Israeli walikuwa wanazungumziwa na Bwana kupitia watumishi wake.
Hallelujah.
Tumempata Isaia vile ambavyo anazungumza kuhusu Yesu kuzaliwa kwake, na tumesikia mtu ambaye anaitwa Zekaria pia ambaye ameweza kuzungumziwa na Mungu kuhusu wana wa Israeli.
Aha. Aha. Aha.
Tunaweza kupata pia Mika ambaye anazungumza kuhusu tena wana wa Israeli.
Yes.
Jina la Bwana likaweze kubarikiwa. Na kitabu cha Wagalatia tena 4 mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba na wakati huo ulipofika, maana ilikuwa ni miaka nenda rudi, miaka 700 ilikuwa inazungumziwa.
Amen. Aha. Aha.
Sasa Masia ambaye ni Yesu Kristo aliweza kuzaliwa mahali pale.
Aha.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Wagalatia 4 kuanzia mstari wa 4 ya kwamba wakati ulipotimia na aliweza kuzaliwa na mwanamke ili aweze kukomboa wale waliokuwa chini ya sheria ili wasiwe watumwa tena.
Yeah. Aha. Yes. Aha. Yes. Yes.
Ninataka kusema nini?
Yes.
Nataka kuongea kuhusu Yesu.
Yes.
Jesus, Yesu the Son of God.
Aha.
Yesu mwana wa Mungu.
Aha.
Nani huyu mwana wa Mungu? Watu wengi hujiuliza ya kwamba Mungu anaweza akapata mtoto.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanaweza wakauliza ni aje kuzaliwa na mwanamke na anaitwa mwana wa Mungu?
Yes. Aha.
Na hata saa hii kuna watu ambao hawajawahi amini katika maisha yao ya kwamba Mungu anaweza akazaa mtoto.
Yes.
Lakini wacha tukaweze kulisikiliza neno la Bwana mahali hapa jinsi alivyozaliwa.
Aha. Yes.
Ya kwamba tumeweza kusikia ya kwamba vile ambavyo kulitafsiriwa ya kwamba Masia atazaliwa na ataweza kuzaliwa katika mji wa wana wa Israeli.
Yes. Yes. Yes.
Ili tukaweze kufahamu zaidi, ningetaka tukaweze kufungua kitabu cha Marko chapter 1, Matthew chapter 1 verse number 18.
Hallelujah.
Bila kupoteza muda mahali pale, tukaweze kujua ya kwamba jinsi ambavyo alizaliwa na ni nini kilichofanya azaliwe katika ule mji wa wana wa Israeli. Hebu tusomee.
Hallelujah. Mathayo 1:18.
Haleluya.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen. Haleluya. Hebu tulia hapo. Alionekana akiwa na mimba ya uweza wa nini?
Wa Roho Mtakatifu.
Ya mimba ya uweza wa Roho Mtakatifu. Hebu endelea.
Haleluya. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Ehe. Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto.
Haleluya. Hebu rudie huo mstari tena tusikie vile inasema.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
Haleluya. Malaika wa Bwana akatokea katika ndoto akisema,
akisema, Yusufu mwana wa Daudi,
Yusufu mwana wa Daudi,
usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
usihofu kuchukua Mariamu mkeo,
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimba ambayo ya mwana wa Mungu ilikuwa ya Roho Mtakatifu. Na vile tunavyoishi kama wanadamu, tunaona ya kwamba huyu ndiye mwanaume pekee aliyezaliwa katika ulimwengu ambaye alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na hakuna mwingine na hakutawahi patikana mwingine ambaye alizaliwa kwa jinsi ya namna hii, ili aishi maisha ya ulimwengu 100% ya mwanadamu na ili aishi 100% kama Mungu.
Hallelujah. Aha. Aha. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes.
Jina la Bwana likaweze kubarikiwa. Pale mwanzo tumeona ya kwamba manabii walitabiri na wakasema ya kwamba kutazaliwa mtu ambaye Ataweza kuzaliwa katika ule mji wa wana wa Israeli, na atazaliwa kwa jinsi ya uweza wa Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. Hallelujah. Yes.
Hebu endelea huo mstari uko hapo mbele.
Naye atamzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu.
Haleluya. Utamuita jina lake nani?
Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na nini?
Dhambi zao.
Na dhambi zao. Jina la Bwana likaweze kubarikiwa.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo pamoja na kutabiriwa kwa Yesu na kuzaliwa, yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Yes. Hallelujah.
Tunapozungumza mahali hapa, nilikuwa nataka kusema ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu na kutumwa na Mungu mahali hapa ni ili ya kwamba awakomboe na awaokoe watu wake na dhambi zao.
Yeah. Yes. Aha. Dhambi zao.
Kwa hivyo hakuna mwanaume mwingine aliyezaliwa hapa duniani kwa hiyo njia ili akaweze kukomboa watu wake na dhambi zao.
Hallelujah. Yes. Yes.
Na alipozaliwa katika ule mji, tunaona ya kwamba Wayahudi walimkataa, wakasemezana kumsemezana na wakasema ya kwamba huyu mtu ni mwana wa Mariamu, na ya kwamba mambo ambayo anayoyasema ni mambo ya uongo, wakamwekelea.
Hallelujah. Aha. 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 Yes.
Na Biblia inasema ya kwamba wakamshika wakamtundika pale mtini, akasulubishwa.
Yes. Aha. Yes.
Lakini ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, maana pale mwanzo tulisikia ya kwamba Isaia alisema kutazaliwa mwana ambaye atazaliwa katika ile nchi ya Israeli akaweze kubeba maovu yao.
Yes.
Lakini Biblia inasema ya kwamba aliposhuka mahali pale, watu wa kwao waliweza kumkataa, na akasema ya kwamba na kwa sababu mmenikataa, tangu leo yule ambaye atakayeamini ndiye ambaye atakayeokoka.
Yes. Aha. Aha. Yes.
Je, hali yangu ya kwamba unaamini?
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hata sasa kuna watu ambao hawajasamehewa makosa yao kwa sababu ya kutokuamini, na wanateswa na shetani ibilisi katika maisha yao, na anashindi kuwafinyilia katika maisha walio nao, lakini ghadhabu ya Mungu inaishi ndani ya maisha yao.
Yes. Kweli. Aha. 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 Ehe. Yes.
Wengine wetu vijana wamekataa kumkubali Yesu, wazee wamekataa kumkubali Yesu kwa njia tu ya kusamehewa, ya kuamini usamehewe, kwa sababu hata siku ya leo Yesu pia anaponya na anaokoa kwa wale ambao wanaoamini Injili.
Aha. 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 Yes. Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba aminini Injili mukaweze kuokolewa.
Aha. Hallelujah.
Kuokolewa ni kwa njia ya kuamini.
Yes.
Maana Wayahudi wale na Mafarisayo walikataa kuamini Injili na wakamsulubisha msalabani.
Yes. Aha.
Na hata sasa pia kuna watu ambao hawajaamini katika maisha yao. Ndio maana ninasema ya kwamba huyo Yesu ndiye ninayemzungumza mahali hapa, ya kwamba ukimwamini utaweza kuokolewa.
Kweli. Yes. Aha. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo ilikuwa kazi ya Mungu, waamini yeye aliyetumwa na yeye.
Amen. Aha. Yes.
Katika kitabu cha Yohana 6 kuanzia mstari wa 29. Yohana 9 kuanzia mstari wa 29.
Biblia inasema sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule akajibu
Yohana 9:6 kuanzia mstari wa 29.
6:29. Yesu akajibu akamwambia, hii ndiyo kazi ya Mungu,
Hii ndiyo kazi ya Mungu.
mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya Mungu ilikuwa ni waamini yule ambaye aliyetumwa na yeye, ambaye ni Kristo.
Yes. Hallelujah.
Alitumwa Kwa wana wa Israeli akuja wakomboe, na wakakosa kuamini.
Yes.
Wengine walikuwa wanasema huyu ni mwana wa seremala.
Hallelujah. Aha.
Wengine wanasema huyu mtu ambaye amezaliwa tumemuona juzi, na anasema ya kwamba yeye alikuwa tangu mwanzo.
Aha. Yes.
Wakakosa kuamini kwa sababu ya kuona vile ambavyo alilelewa na pale na mama Mariamu, na tumesikia ya kwamba pale uweza wa ule mama ulikuwa wa Roho Mtakatifu.
Yes. Hallelujah. Aha.
Jina la Bwana likaweze kubarikiwa. Mimi ninasema mahali hapa katika mji huu wa Rurii, wacha tukaweze kuamini jina la Bwana, tukaweze kuamini yeye aliyetumwa na yeye, ili tukaweze kupata msamaha wa dhambi.
Amen. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Jina la Bwana likaweze kubarikiwa.
Amen.
Katika kitabu cha Marko chapter 5, Marko chapter 1 verse number 15, Bwana anasema ya kwamba mkatubu na mkaweze kuiamini Injili, maana neno la Bwana ndilo uhai, ndilo linatupa uweza.
Hallelujah.
Usipoamini neno la Bwana utapotea katika maisha yako.
Aha.
Hebu tusomee tusikie vile inavyosema.
Marko 1:15 akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Haleluya.
Tubuni na kuiamini Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tukaweze kutubu na kuiamini Injili katika mji huu, katika mji huu usizuilie neno la Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Wacha tukaweze na kuamini Injili, maana watu wengi hawaamini Injili, lakini watahukumiwa.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Na kuna dhambi ambayo watu wa Mungu haitasamehewa duniani katika maisha yako milele, dhambi ambayo inayoitwa blasphemy, ambayo ni dhambi ya kutokuamini kazi ya Roho Mtakatifu.
Kweli. Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Atakayekufuru Roho Mtakatifu, maandiko yanasema ya kwamba hatasamehewa milele.
Aha.
Hata saa hii kuna watu ambao hawajaamini neno la Bwana kama hili linahubiriwa mahali hapa, lakini Biblia inasema ya kwamba mtu kama huyo ghadhabu ya Mungu itaishi kumkalia milele na milele, na hata akifa atahukumiwa milele na hata milele.
Hallelujah. Yes. Yes. Aha. Aha.
Huyo Yesu ndiye ambaye atakayehukumu.
Hallelujah.
Na maandiko yanasema ya kwamba nayo hukumu ishakuisha kukuja hapa duniani, ambayo ni walipenda giza kuliko nuru.
Yes. Aha. Yes.
Katika Yohana 6 kuanzia Yohana 3 kuanzia mstari wa 16. Ni Mungu alipenda ulimwengu kwa sababu ya wanadamu, zile dhambi za yule baba wa kibinadamu ambaye ni Adamu, ile dhambi walifanya, tena Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa tena mwanawe asiyekuwa na dhambi, asiyekuwa na dhambi, ili akuje awakomboe watu wake na dhambi zao.
Yes. Aha. Aha. Yes. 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 Hallelujah. Thank you, Jesus.
Jina la Bwana likaweze kubarikiwa.
Amen.
Wacheni tukaweze kuiamini Injili.
Yes.
Watu wa Githurai, watu wa Rurii, watu wa Zimmerman, watu wa Nairobi, tukaweze kuiamini Injili, maana siku zinakuja ambazo ni siku za mwisho.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema ya kwamba wale wote wanasema waniitao Baba, mimi nitawakataa.
Aha. Aha.
Maana sio wote waniitao Baba wataweza kupata ufalme wa Mungu.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika mji huu Bwana akaweze kuwabariki, na tuzidi kuiamini Injili ya Bwana, tukazidi kulitia nguvu jina la Bwana, na Bwana ataweza kutubariki na Bwana ataweza kutuinua.
Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Yes.
Vile watu ambavyo wa mji ule walimkataa na akasema ya kwamba atakayeamini ataokoka.
Hallelujah. Yes.
Sisi tutaamini na tutaokoka, tutaokoka na tutashuhudia Bwana.
Hallelujah. Yes.
Hatutakuwa na aibu ya kuzungumza jina la Bwana, hatutakuwa na aibu la kusema jina la Bwana, maana jina la Bwana ni uhai.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana ataweza kutuinua.
Yes.
Wacha tukaweze kumaliza sisi zote kwa pamoja kwa wimbo moja.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Na jina la Bwana litaweza kubarikiwa.
Hallelujah.
Kwa hivyo wewe uliye mahali pale ambaye haujakubali Yesu katika maisha yako, huu ndio wakati.
Yes. Hallelujah.
Haujui kesho.
Yes.
Huu ndio wakati.
Huu ndio wakati.
Wokovu ni leo, sio kesho.
Hallelujah.
Ukaweze kumkubali na kumwamini Yesu.
Yes.
Jina la Bwana likaweze kubarikiwa.
Amen.
Wacha tukaweze kuimba wimbo huu na Bwana ataweza kutubariki. Haleluya. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,
Unaweza.
Haleluya.
Unaweza, Bwana, unaweza.
Oh,
Hakuna kama wewe.
Unaweza.
Unaweza.
Katika mji unaweza Bwana.
Unaweza, Bwana.
Katika vijana wa mji unaweza Bwana kuponya.
Hakuna kama wewe.
Unaweza.
Unaweza.
Katika mji huu vijana Bwana unaweza kuwaokoa.
Unaweza, Bwana.
Oh, unaweza.
Hakuna kama wewe.
Unaponya.
Unaponya.
Unaweza ukaponya vijana wa mji huu.
Unaponya.
Wazee hawatatawaliwa na shetani katika maisha yao.
Hakuna kama wewe.
Unaponya.
Unaponya.
Yesu unaponya.
Unaponya.
Haleluya.
Unaponya. Hakuna kama
Unaponya Yesu.
Unaponya.
Unaponya Bwana.
Unaponya.
Haleluya.
Unaponya. Hakuna kama wewe.
Unaponya Yesu.
Unaponya.
Baba.
Unaponya. Bwana, unaponya. Hakuna kama wewe.
Wewe unaponya.
Unaponya.
Unaponya Bwana.
Unaponya. Bwana, unaponya. Hakuna kama wewe.
Ponya,
Unaponya.
unaponya,
Unaponya.
Yesu unaponya.
Unaponya. Hakuna kama wewe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Tunapoenda kufunga mkutano wetu wa leo, kwa sababu ya masaa yetu, kesho tutaanza mapema kidogo, lakini umesikia habari njema.
Yes. Yes. Yes.
Mtumishi wa Mungu amenena kwa ufasaha na njia iliyo rahisi kwamba Mungu alitupenda sisi walimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yes. Hallelujah. Yes.
Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali katika yeye huyo mwanawe ulimwengu upate kuokolewa.
Yes. Hallelujah.
Anayemwamini huyo mwana ana uzima ndani yake, asiyemwamini huyo mwana hana uzima ndani yake, maana hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu.
Yes. Hallelujah.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, lakini watu walipenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu.
Yes. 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 Kweli. Hallelujah.
Mpendwa rafiki yetu wa Githurai 44, Mungu anatupenda sana.
Yes. Yes.
Hata katika uwanja huu Mungu anatupenda sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Wengi mahali hapa, kwa sababu Mungu anatupenda sisi watu wa Githurai 44.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mungu anapenda watu wa bodaboda mahali hapa, ni watu wazuri, hawajakataza injili kuhubiriwa mahali hapa.
Thank you, Jesus. Yes.
Mungu anawapenda wafanyabiashara wa area hii, ni watu wazuri, hawajapingana na injili kuhubiriwa mahali hapa.
Hallelujah. Yes. Yes. Oh, yes.
Tunapoenda kuomba baraka, tutaomba baraka juu yao.
Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Thank you, Jesus.
Kumwamini Yesu ni kwa njia ya imani.
Yes.
Tumesikia habari hii, mhubiri wa leo amenena akitoa maandiko kutoka kitabu cha Agano la Kale kwamba kuna mtu mmoja aitwaye Yesu alizaliwa siku zile za zamani, miaka 700 kabla hajakuja.
Yes. Hallelujah. Yes.
Nabii Isaya akatabiri, Bethlehemu katika miji yote ya Yuda, hauko mchache katika miji yote, maana ndani yako kutatoka mmoja ambaye ni mkombozi wa walimwengu.
Yes. Yes.
Maneno ya Yesu siyo stori watu walitunga.
Yes.
Hakika kuna mmoja aitwaye Yesu, na kupitia kwa huyo Yesu aliyezaliwa kwa njia ya ajabu na Bikira Mariamu,
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
hakupata kutenda dhambi wala kushiriki katika dhambi wala kujumuika na wenye dhambi, bali aliinuliwa juu katika mbingu zote, kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu tukasikia amehubiri Marko 1:15, akapaza sauti akisema, basi tubuni mukaiamini Injili.
Yes. Yes. Yes.
Kutubu, rafiki zangu, tunapoenda kuomba, kuwa na mwelekeo mpya kuhusu mambo yanayomhusu Yesu, kuwa na mafikira tofauti na vile ulivyofikiria kuhusu mmoja aitwaye Yesu.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Kama ulikuwa unamdhania Yesu kivingine, anza kumchukua jinsi ambavyo mhubiri wa leo ametufundisha kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu na hakuna wokovu nje ya huyo mmoja aitwaye Kristo Yesu.
Yes. Yes. Hallelujah.
Kutubu ni kuwa na mawazo tofauti na jinsi ulivyodhania huyo Yesu.
Hallelujah.
Yesu ni zaidi ya kuwa fundi wa mbao seremala.
Yes.
Yesu tu ni zaidi ya kuwa tu kuitwa mtoto wa Yusufu.
Yes.
Yesu ni mwana wa Mungu ambaye kwa huyo tuna uzima wa milele.
Hallelujah.
Basi wakazi wa Githurai 44, tubuni, yani kuwa na mwelekeo wa mafikira mpya kuhusu Yesu na mkapate kuiamini Injili.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Tuombe kwa jina la Yesu. Tuombe kwa jina la Yesu.
Yes.
Yeyote aliyeamini katika roho yake kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kama inavyosema maandiko Warumi 10 mstari wa 9 na 10, ukikiri Yesu moyoni mwako kwamba ni Bwana na kwamba Bwana alimfufua kutoka kwa kifo, utaokoka.
Thank you, Jesus. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Maana kwa moyo mtu huamini akapata haki, na kwa kinywa mtu hukiri akapata wokovu.
Yes. Hallelujah.
Ukiamini moyoni mwako kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kwamba alikufa kwa sababu ya dhambi zetu na akazikwa na siku ya tatu akafufuka kulingana na maandiko matakatifu, una uzima ndani yako.
Hallelujah. Yes. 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 Yes.
Tuamini na tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu,
Hallelujah.
neno lako linasema unajua walio wako,
Thank you, Jesus.
na yeye anayetaja jina lako ajiepushe na uovu.
Thank you, Jesus.
Tumesikia neno lako jioni ya leo.
Yes.
Yesu, ulipaza sauti yako mwenyewe ukasema kwa watu waliokusikiliza, tubuni mkaiamini Injili.
Yes. Hallelujah.
Bwana, kuna huyu aliyetubu ndani ya moyo wake, amegairi jinsi alivyokuchukua mwana wa Mungu, amekuwa na mwelekeo mpya sasa kuhusu jina la Yesu.
Oh, yes. Yes. Yes.
Vile alivyodhania wewe ni Myahudi tu, sio jinsi anavyowaza sasa hivi.
Yes.
Anakuwa na mawazo mapya kuhusu jina lako Mwokozi.
Yes.
Huyu aliyeamini Bwana, msamehe dhambi na makosa yake, msamehe dhambi na makosa yake.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Asante Yesu kwa mpendwa huyu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu kwa ndugu huyu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu kwa dada yetu.
Thank you, Jesus.
Huyu si wa kupotea.
Thank you, Jesus.
Huyu ni wa kurithi uzima wa milele.
Thank you, Jesus.
Huyu mama si wa kupotea.
Thank you, Jesus.
Huyu mama ni wa kurithi uzima wa milele. Huyu mzee si wa kupotea.
Yes.
Huyu mzee ni wa kurithi uzima wa milele. Huyu kijana si wa kupotea.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Huyu kijana ni wa kurithi uzima wa milele.
Thank you, Jesus.
Huyu mtoto si wa kupotea.
Thank you, Jesus.
Huyu mtoto ni wa kurithi uzima wa milele.
Yes.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Wale walioungama ndani ya dhambi, ndani ya mioyo yao, wasamehe dhambi zao Yesu.
Hallelujah. Oh, yes, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Sema Bwana Yesu, asante kwa kunisamehe dhambi na makosa yangu.
Bwana Yesu, asante kwa kunisamehe dhambi na makosa yangu.
Nimetubu dhambi zangu.
Nimetubu dhambi zangu.
Nitaanza kuwa na mawazo mapya kuhusu jina lako Yesu.
Nitaanza kuwa na mawazo mapya kuhusu jina lako Yesu.
Nisamehe dhambi niliyotenda tangu kuzaliwa.
Nisamehe dhambi niliyotenda tangu kuzaliwa.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Hakikisha jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Hakikisha jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Utakaporudi mara ya pili,
Utakaporudi mara ya pili, nitakulaki mawinguni.
nitakulaki mawinguni. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Mshukuru Bwana kwa maneno yako mwenyewe, kwa kusamehe dhambi zako.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Thank you, Jesus.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Thank you, Jesus.
Tunapoenda kuombea wagonjwa, tunapoenda kufunga, mshukuru Bwana kwa jina la Yesu, kwa yale ametenda jioni ya leo, kwa yale ametenda jioni ya leo.
Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Mahali ulipo mshukuru Yesu.
Thank you, Jesus.
Haleluya, haleluya.
Thank you, Jesus.
Tunaenda kuombea wagonjwa wote na watu walioonewa na mwovu shetani.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu anasema hivi, Luka 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwaponya waliovunjika moyo, kuwafungua macho wasioona, na mateka kufunguliwa kwao, walioonewa na Bwana mwovu shetani kufunguliwa, na kutangaza mwaka wa Bwana unaokaribia, unaokubalika.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Bwana alikuja kufungua walioonewa.
Yes.
Kama unajua wewe ni mmoja aliyeonewa, amini Yesu ananena nawe kukufungua.
Yes. Hallelujah.
Vunjika mbele zake, naye atakusamehe, ataondoa magonjwa yako na maumivu yako.
Yes. Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Tuamini na tuombe kwa walio wagonjwa.
Yes.
Shika mahali panapouma kwa imani. Shika mahali pana maumivu kwa imani.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu,
Hallelujah.
hakuna jina lililoinuka kuliko jina la mwanao Yesu Kristo.
Yes.
Hakuna jina lililoinuliwa kuliko jina la mwanao Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Hakuna jina la magonjwa lililo kuu kuliko jina la mwanao Yesu Kristo.
Yes. Hallelujah.
Hakuna aina ya saratani iliyo na jina kuu kuliko jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yes. Oh, yes.
Hakuna majipu ya kansa yaliyoinuka kuliko jina lako Yesu Kristo.
Yes. Hallelujah.
Hakuna kisukari kilichoinuka kuliko jina lako Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Hakuna ugonjwa wa asma ulioinuka kuliko jina lako Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord.
Jina lako limeinuliwa kuliko majina yote ya madaktari, kuliko majina yote ya magonjwa.
Yes. Yes.
Na kwa jina hilo mlima huu wa ugonjwa tunakunenea right now kwa imani, kwa jina la Yesu na nguvu zilizomo katika hilo jina.
Yes. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Mlima huu wa ugonjwa, ondoka ukajitose baharini kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh yes.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Kila uonevu ukahame, kila uonevu ukahame, kila kufinyilia kukahame, kila uonevu ukahame.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh yes.
Thank you Lord.
Thank
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Magonjwa ya Misri tunakunenea.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Magonjwa wa Misri tunakunenea.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hamko sehemu ya watu hawa wa Githurai.
Yes.
Hamko sehemu ya watu hawa wa Githurai.
Kwa jina la Yesu.
Majipu ya Wamisri tunawanenea.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hamko sehemu ya watu hawa walioiamini Injili katika jina la Yesu.
Yes. La Yesu. Kwa jina la Yesu.
Shetani na virago vyako ukashindwe kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Shetani na mapepo yako ya magonjwa ukaangamizwe right now.
Oh, yes. Kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho wa Mungu ukangamize bakteria yote, virusi yote ikakauke kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Oh, yes. Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mshukuru Bwana ametenda.
Thank you, Jesus.
Mshukuru Bwana ametenda.
Thank you, Jesus.
Mfurahie Bwana ametenda.
Hallelujah.
Mshukuru Bwana ametenda mambo makuu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Thank you, Jesus.
Siku ya kesho tutaanza mapema kidogo, tumpate nafasi nzuri ya kumshukuru Bwana.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.